Welcome back kwenye chaneli yako namba 1 Bongo Digital TV, na hii ipo kwa ajili ya kuku updates kwa mastori yote ambayo yanakuwa yamehappen na yamegonga vichwa katika mitandao ya kijamii, lakini pia huko mtaani na worldwide. And kama wewe hujajiunga na familia hii ya Bongo Digital TV, hakikisha unabofya alama ya subscribe, lakini pia kupress icon ya kengele, utakuwa umetisha sana. Yes, on mic ni mimi Voice of Siraji, na leo nina taarifa kutoka kwa dada wa Diamond Platnumz ambaye amezua gumzo baada ya kutafuta mchumba mtandaoni. Of course, Esma Platnumz ni dada wa star wa muziki nchini Tanzania, Diamond Platnumz, ambaye ameibuka akisema kuwa anatafuta mchumba. Esma ameposti picha ya ndugu yake huyo Diamond ambaye ni mdogo wake na kusema kwamba anatafuta mchumba mwenye macho mazuri kama ya ndugu yake huyo. Pia Esma amesema kuwa wamekawia sana kumuona wifi yao tena na kusema wifi yao ambaye ni mke atakayeolewa na Diamond ana kila haki ya kuimbiwa nyimbo ambazo yeye alizitaja kama ni za uongo na kweli kutoka kwa kaka yake huyo Diamond Platnumz. Katika moja ya nukuu yake ambaye alisema kuwa nyie natafuta mchumba mwenye macho mazuri kama ya mdogo wangu Nasibu, mawifi zangu wana haki ya kulialia pamoja na kuimbiwa nyimbo za uongo na kweli, alisema Esma. Bwana Esma hajawa kwenye bahati katika mapenzi, kwani ndoa zake 4 zilisambaratika awali na baadaye uhusiano wake mwingine tena ukavunjika. Kwa hiyo tunaweza kusema amekuwa katika mahusiano ambayo yanafahamika matano hivi na yote yalipotelea mbali. So ni kama sasa hivi amepona tena na yupo sokoni na anataka kujaribu bahati yake tena. And kutokana na posti hiyo ambayo aliiposti Esma Platnumz ya kutafuta mchumba imezua gumzo kutoka kwa mashabiki na baadhi ya wadau ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii, na wengine wakatoa maoni yao na kusema inawezekana Esma Platnumz akawa ana kasoro, cause sio kitu kidogo kwa mwanamke ama kwa mwanaume au kwa mtu yoyote tu, ndoa zake 4 kuvunjika sio kitu kidogo kabisa. So wadau wamezidi kueleza hisia zao kuhusu posti hiyo, na wengine wakasema kama yuko serious na anahitaji kuwa kwenye mahusiano basi aweke vigezo vya mwanaume ambaye anamuhitaji, na atuhakikishie kwamba akimpata mwanaume huyo hawezi akaachika tena, cause ameonekana ni mwanamke ambaye anapenda kuishi peke yake peke yake hivi. Na wewe dondosha comment yako utuambie kuhusiana na posti hiyo ya Esma Platnumz ya kutafuta mchumba mtandaoni, ama tufuate Instagram kule kwa Bongo Digital TV au Voice of Siraji underscore, utakuwa umetisha sana.